Mimi niliwaambia hivi ya kwamba hii Kenya haitabadilishwa na maneno matupu, haitabadilishwa na chuki, haitabadilishwa na kisirani, haitabadilishwa na ukabila. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo kama hii affordable housing ambayo itaajiri vijana na kubadilisha maisha ya wananchi. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kuangalia kwa sababu kuna majamaa wengine wanazurura, wanasema hakuna kazi inaendelea. Ndio nikakuja nione mwenyewe hii kazi inaendelea ama iendelei, my friends? Inasonga, inasonga. Mimi nawaomba nyinyi vijana mnaofanya kazi hapa hapa, tuko na vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi kila siku, na kati ya nyinyi vijana mnaofanya kazi hapa, mimi nataka niwaambie, sio nyinyi peke yenu, tuko na vijana zaidi ya 320,000 wanaofanya kazi kama hawa vijana katika program ya affordable housing katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na nimeamurisha wizara yetu ya housing kwamba in the next 2 to 3 months mimi nataka tuongeze vijana wanaofanya kazi katika program ya affordable housing waongezeke mpaka wafike vijana 640,000, ndio vijana wengi wa taifa letu la Kenya wapate ajira, wajisimamie na watusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana bwana? Neguo kana tiguo?